Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajia kuzindua sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC yenye lengo la kushirikisha sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Akizungumza kuhusu uzinduzi huo utakaofanyika Oktoba 21 mwaka huu, mkurugenzi wa maendeleo ya biashara NHC William Mgenya amesema kipaumbele cha sasa kupitia sera hiyo ni kushirikiana na wadau katika ujenzi wa majengo mapya ya shirika hilo baada ya kubomoa baadhi ya majengo yake yaliyochakaa katika majiji makubwa ikiwemo Dar es Salaam ili kuendana na kasi ya ukuaji wa miji na maendeleo ya taifa.
Majengo yetu mengi yaliyopo mjini thamani yake ni ndogo sana na thamani ya ardhi ni kubwa sana. Ni majengo yalijengwa miaka ya 40, miaka 50, miaka 60. Sasa hivi miaka 40, 50 iliyopita tangu yamejengwa, thamani ya ardhi ni kubwa sana, aidha mara 20 mara 30 kuliko ile jengo. Kwa hiyo ina maana majengo yetu mengi yaliyopo mjini ni majengo ambayo yameshikilia viwanja ambavyo vimeiva kwa ajili ya uendelezaji wake. Sasa kwa sababu shirika linahitaji miradi mingi sana, haliwezi kuendeleza viwanja hivi vyote. Ndio maana ubia unakuja. Kuna viwanja ambavyo tutaendeleza wenyewe, kuna miradi tutafanya wenyewe, lakini kuna miradi tutashirikiana na sekta binafsi na sekta ya umma kuifanya. Kwa tuna viwanja kama hivyo kadhaa hapa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na mikoa mbalimbali ambayo tunaenda kutangaza. Pamoja na hayo, kuna viwanja ambavyo vina majengo, lakini yale majengo yamechakaa, yamechoka, yako dhofu bin hali. Kwa majengo yale tunadhani yako tayari kuvunjwa na kupisha uendelezaji mkubwa wenye tija zaidi. Mitaa ya Kariakoo, Msimbazi, Uhuru, Tandamti, Nyamwezi, kote kule tuna majengo ambayo yamechoka sana. Kariakoo sasa hivi iko vibrant sana, ina uchumi mkubwa sana, lakini unafanyika kwenye majengo yaliyochoka sana. Sasa viwanja vya Kariakoo ni katika viwanja ambavyo tutakuwa tayari kuvivunja ili kupisha uwekezaji mkubwa wenye tija. Kwa hiyo tumeweka orodha ya viwanja kama 60 vya kuanzia, na kati ya hivyo 60 viwanja kama 40 viko Dar es Salaam na 20 vingine viko katika mikoa yote. Karibu kila mkoa una viwanja viwili au vitatu katika hivyo vilivyobaki, na vingine vilivyobaki ni vya Dar es Salaam.
Meneja uhusiano wa NHC Muungano Saguya amesema hatua hiyo ni miongoni mwa vipaumbele 11 vinavyotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika kipindi cha mwaka 2022-2023, huku jumla ya miradi 111 yenye thamani ya bilioni 300 ikitekelezwa, ambapo miradi 81 yenye thamani ya bilioni 240 imekamilika na miradi 30 yenye thamani ya bilioni 60 ikiendelea kukamilishwa.
Sasa hivi kuna uhaba wa nyumba ambao unakadiriwa kwa takwimu zilizopo, nafikiri sensa ya mwaka huu itatuambia tuna uhaba wa nyumba kama milioni 3 katika nchi yetu, na uhaba huo unaongezeka kwa nyumba zaidi ya 200,000 kila mwaka. Sasa tunafanya nini? Serikali inafanya vitu vingi, na kama unavyojua shirika la nyumba ni mkono wa serikali. Serikali inachokifanya ndio moja wapo ni kama sera kama hii tunayoisema kwamba hii sera ikifanya kazi vizuri, maana yake kutakuwa na nyumba nyingi, kwa sababu swala hapa ni nyumba, mahitaji ya nyumba ni makubwa. Ndio maana wenye nyumba binafsi wanapanga mpaka bei ya mwaka mzima na kwa bei anayotaka yeye, kwa sababu anajua huna namna. Lakini nyumba zikimwagwa nyingi, kwa maana waendelezaji wa miliki shirika la nyumba na wengine wengine mpaka na watu binafsi, wakifanya nyumba zikawa nyingi sana, maana yake ni kwamba hata bei ya nyumba, yani kodi ya nyumba nyingi itafanya nini? Itashuka.
Sera hii iliyofanyiwa marekebisho mwaka huu 2022 baada ya kuondolewa kwa changamoto katika maeneo kadhaa katika sera ya awali ya mwaka 1993 itazinduliwa Oktoba 21 mwaka huu, ambapo inatazamiwa kuangazia katika maeneo mbalimbali ikiwemo ukuaji wa uchumi wa taifa pamoja na ukuaji wa majiji. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.